Jamani ye, eti kwa mara nyingine tena huu ni Bwisengo kutoka Grand Bwisengo TV, TV yako pendwa nchini. Nikiamini kwamba baada ya kusikia sauti hii tayari umekwisha kujua ni nani wako. Basi bila kuponda muda wako, leo nimeweza kukuletea mtu maarufu kabisa Venance Kilnado ama Venas Comedy. Huyu jamaa tunamjua sana kwa sababu amewahi kupita hapa kwenye TV yako pendwa. Nikikumbuka kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa TV yetu, kuna wakati uliwahi kutangaza kapo zenye ubora zaidi, na naamini kwamba miongoni mwa kapo zilizokuwa na ubora basi ya kwake ilikuwemo. Na leo nimeweza kukuletea tangazo tuliloweza kulipata toka kwake. Huyu jamaa ni mwana comedy, lakini vivyo hivyo huwa anacheza mamovie, lakini pia ni mtangazaji wa KBTV kwa sababu ndiye anahusika na masuala ya Vijembe Time kwenye KBTV. Na hayo ni baadhi ya mambo yanaendelea kumpatia umaarufu sana, lakini vivyo hivyo kingine kinachoendelea kumpatia umaarufu ni majina yake. Ni miongoni mwa watu wenye majina mengi sana ambao nikiamini kwamba nikisema niyataje yote basi hatuwezi tukamaliza. Hey, nisiponde muda wako, hebu tuende moja kwa moja kwa tangazo ambalo ameweza kulitangaza na kulitoa rasmi huko KRC. Grand Bwisengo TV uweze kumfanyia hiyo kazi. Kama mnavyojua, jamaa baada ya kuwa single kwa muda mrefu, mwaka jana aliweza kutoa mahali kwa mchumba walioweza kuwa naye kwa muda mrefu, na miongoni mwa watu walioalikwa nikiamini kwamba Grand Bwisengo TV pia ilikuwepo, na kama uliweza kutufuatilia vizuri nikiamini kwamba yapo baadhi ya mambo ulioweza kuyaona kuhusu utoaji wa mahali katika siku yake hiyo iliyokuwa kuu. Kwa maana hiyo basi ameweza kutoa tangazo rasmi la namna gani watakavyoweza kuunga ndoa ya asili. Na tangazo lenyewe linasomeka namna hii kwamba familia ya Venance Tawimbi na familia ya Sarah Bingima wangependa kukualika kwenye harusi ya asili ya Venance Tawimbi pamoja na Sarah Bingima. Venance ndo mwanaume, Sarah ndo mwanamke. Lakini pia wanakuja kutuonyesha kwamba sikukuu hiyo itaweza kufanyika mida ya saa 9 jioni hadi saa 7 asubuhi. Lakini pia wanakuja kutuonyesha kwamba hakuna mtoto anayeruhusiwa. Da, sijui kama mtoto hajaruhusiwa kutokana na janga la corona, kama masharti tu ya eneo litakapofanyika hiyo sikukuu, ama watoto hawataruhusiwa kutokana na mahaba yatakayokuwepo. Kama mnavyojua ni wapendanao na ni mambo ambayo yanaweza yakatabirika. Lakini vivyo wanakuja kumalizia na anwani ambapo jambo hilo litaweza kufanyika kwamba ni 120 Clark Road hapa London, na wanakuja kutuonyesha na tarehe kwamba itaweza kufanyika tarehe gani. Wanakuja kusema kwamba ni tariki 4 mwezi wa 6 2022. Hivyo nimalizie tu kwa kuambia kwamba hifadhi tarehe ili usiweze kusahau kwenye tukio hilo ambapo utaweza kukutana pia na Grand Bwisengo TV. Lakini vivyo hivyo aliyekuwa anaongea nawe ni Bwisengo kutoka Grand Bwisengo TV. Nikukumbushe kwamba usisahau kubonyeza batani nyekundu kwa kuweza kujiunga na familia yako pendwa, lakini vivyo hivyo ili uendelee kuwa wa kwanza kwa ajili ya kupata mengine yatakayoendelea kujiri. Asante, na nikiamini kwamba tutaonana wakati usiokuwa mrefu.